Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo ni lazima ujiachilie mwenyewe ama uachilie siende. Sema amen. Nataka tuangalie historia ya mtu anaitwa Abraham. God called Abraham, kamwambia kwamba ondoka, uache nchi ya baba yako na jamii yako, wende hadi katika nchi ninayokupeleka. Sema amen. Na unapoangalia historia ya huyu mtu anaitwa Abraham, familia hiyo ilikuwa ni familia ambayo pata kwamba baba yake alikuwa ni mtu wa kuabudu mapepo. Sema amen. Maana maandiko huwa inasema kwamba alikuwa na miungu fulani. Sema amen. Lakini Bwana akamuondoa Abraham kwa sababu alikuwa anampenda Abraham. Alijua kwamba kuna kitu Abraham alikuwa amebeba cha baraka. Mtu asema amen. So Mungu akaona ni vyema nikamtoe mtumishi wangu kwa sababu hangeliweza kubarikiwa akiwa kwa baba yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nikamwambia Abraham baba yenu, toka ng'ambo ya mto, kamuongoza katika nchi yote ya Kanani, nikaongoza uzao wake, nikampa Isaka. Kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau, nami nikampa Esau mlima wa Seiri au miliki. Yakobo watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikamtuma Musa na Aroni, nikaipika nchi ya Misri. Kwa hiyo yote niliyoyatenda kati yake, hatimaye nikawatoa ninyi. Nikawatoa babu zenu watoke Misri, nanyi mkaifikilia bahari. Wamisri wakafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Nao walipomlilia Bwana, akaweka giza kati ya ninyi na Wamisri, akaileta bahari juu yao, akawafunikisha nayo macho yenu aliyaona mambo niliyotenda huko Misri. Kisha mkakaa jangwani siku nyingi. Sambo semen. Hiyo nataka kupatia tu introduction, sio baadhi ya ujumbe ambao ninakuletea. Nataka tuweze kuelewa nazungumzia nini. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. So unaangalia kwamba wakati Mungu anajaribu kuokoa wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, ni Abraham aliyeanzisha ule uzao. Sambo semen. Na ndiposa aweze kuanzisha hiyo safari, Mungu alifanya kumtenga kwanza Abraham. Ukirudi nyuma usome pale mstari wa pili, wanasema kwamba Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapa zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Abraham naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingi. Sambo semen. So unapoangalia hapo, Abraham alianzisha uzao wa Israeli. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa Mungu alipoanza safari ya kutaka kumtoa katika hiyo familia, alitaka kumtoa katika mizigo ya baba yake. Sambo semen. Maana baba yake Abraham aliitwa Tera, na Tera alikuwa ni mtu wa kuabudu miungu. Sambo semen. So God wanted Abraham to release himself, ajitoe mwenyewe kutokana na mizigo, the bondage of his father. Na akamwambia kwamba utaacha baba yako na mama yako, utatoka uache jamii yako, utaondoka uende hadi nchi ninayokupeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So tukirudi katika mahubiri yetu ya siku ya leo, tunasoma katika kitabu cha Genesis chapter 12, kuanzia mstari tu wa pili pale tutasoma mistari kadhaa. Uone vile Mungu alivyomwambia Abraham aondoke, aache jamii yake, Maana alijua kwamba Abraham akiendelea kukaa na baba yake hangeliweza kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambazo ama kuna watu utaungana na wao, lakini kuta kwamba watu hawa kubarikiwa kwako inakuwa ni shida. Kuna vitu utashikilia katika maisha yako, viwe ni vitu vitakufungia maisha. Somebody shout a big amen. Jina la Bwana libarikiwe. So Mungu akataka kumtoa Abraham ndiyo katika boma la baba yake, lakini kwa sababu baba yake alikuwa anaabudu miungu, Mungu akataka kumtoa kwenye zile miungu, maana zingelikuwa mizigo kwake. Inasema namna gani?
Nasema, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Anza na mstari tu wa kwanza hapo.
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako,
Acha jamaa yako na nyumba ya baba yako.
uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
nitakubariki na kulikuza jina lako,
Nitakubariki na kulikuza jina lako.
nawe uwe baraka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So wakati Mungu anazungumzia kuhusu baraka, kwanza anaambia Abraham, baada ya kuondoka ndipo nitakapokubariki. Somebody say amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bosa, nimekuletea topic inayosema kwamba release yourself from some bondage. Ni lazima ujifungue mwenyewe kutokana na vifungo vingine. Lazima ujitoe kwa vitu vingine wewe mwenyewe. Maanake unapata kwamba kuna watu utakaa na wao, lakini wao wakifungwa katika maisha yako. Somebody say amen. Some of them they can be your relative. Some of them anaweza kuwa your sister, anaweza kuwa your brother. Lakini anasema kwamba wacha niendelee kukaa na brother yangu, wacha niendelee kukaa na sister yangu. Lakini unapata kwamba those are the people, unapata kwamba kuna mambo mengine watakufungia katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unashinda kukaa na mtu, hiyo unapata kwamba wewe ukunywi pombe, lakini jioni unampata amekuja jioni akiwa anatembea ni kana kwamba amelemaa pande moja, na wewe umemweka pale, umeokoka. Sema amen. Yeye anaenda na surua kule anafanya vituko, lakini wewe hufanyi vituko na mnaishi naye. Unajipata maisha yako yameanza kuharibika kwa sababu mtu huyu amekeuka, amekuwa kama kifungo kwako, amekuwa kama msiko kwako. Sababu sema. Na ndivyo Mungu alivyoangalia Abraham akaona kwamba hapana, lazima nikakutoe katika nchi ya baba yako nikupeleke nchi nyingine ndiposa niweze kubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Maana baraka zingine hazitahitaji kuingia mahali ambapo kuna roho ya unajisha mamiungu. Baraka zingine hazitakuja katika maisha yako ukiwa kuna watu bado wanashikilia katika maisha yako ambao sio wazuri. Hallelujah. Muthama, are you getting something? Some people, they will become a bondage in your life. Hii inakuanga ngumu kidogo kuelewa, lakini ukielewa utajua namaanisha nini. Some people, they can be like a bondage in your life. Although some of them, they may look like they are very important, special people, the good people, the good friends in your life. Unaona kwamba nikiwaachilia nitakuwa katika shida. Lakini let me tell you, yes, it is pain unapowaachilia. Lakini utakapowaachilia, hapo Mungu mwenyewe atatengeneza njia. Maana kuna watu Mungu analeta katika maisha yako, ni daraja tu. Kama ni sisi alikuleta Nairobi, ni daraja yako ya wewe kujua Nairobi na ukae maisha ya kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe nilikuwa naambia hapa kwamba unaolewa mahali, unakaa kwa Nairobi hapa plot moja, sister, brother, unakuta first pale ground kuna sister, ukikuta enda pale third kuna brother, kienda fourth floor kuna sister. Sema amen. Alafu mnasema mko Nairobi. Wakati brother anaanza kupigana na bibi yake huko, unakuta sister naye anatokea huko. Kwa nini unanyanyasa brother yangu? Sasa inakuwa ni vita ya familia. Somebody say amen. Kutoka nyumbani na kunde, mnakusanyana hapo kwa nyumba ya mmoja, mnakawana kunde.
Hallelujah. Mekujako na mushereha. Machingirekho mushereha. Likhubi maya khuwerekho likhubi. Maya khuwerekho likhubi. Bwana Yesu sana. Yaani utakuwa unasungukia hapo, yaani unakuta kwamba unakaa maisha ambayo si ya kuona mbali. Somebody say amen. Na ndivyo Mungu alivyomwambia Abraham ondoka, akamwambia ondoka na uache jamii yako, baba yako na mama yako. Toka katika nyumba ya mama yako. Kuna mtu sai bado yeye akitaka kufanya kitu ya kwake lazima aulize mama yake, lazima aulize baba yake, na ameoa ako na mke. Unapata bado uko kwako ndio, lakini unaishi maisha bado uko katika mikono ya baba yako na mama yako, ndio wanakuongoza. Unapata kwamba huyu kijana bado hajakomaa. Is not more capable kukaa katika ndoa yake. Some people you need to release them. Somebody say amen. Yes, itaonekana uzito. Hivi ndivyo unapata kwamba vijana wengine anapooa inakuwa kwamba baba alikuwa anadepend kwake zaidi. Inakuwa baba anakasirika, anaanza mpaka kumlaani. Why? Vile ulivyokuwa unafanya ulikuwa kila kitu unamulishia. Kuna wakati inafika ujisimamie kama msichana, ujisimamie kama kijana. Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu sana. Chapter 13, that is Genesis. Mungu akamwambia Abraham sasa, haleluya. Wakati alipoondoka, yeye akaondoka na Lutu. Na sasa ikawa kwamba Abraham kukatokea shida katikati yake, wachungaji wake na wachungaji wa Lutu. Somebody say amen. Lakini sasa Mungu alikuwa amempenda Abraham. Abraham akapata ufahamu, akafika mahali akaambia Lutu kwamba sisi ni watu wa jamii moja, hatufai tukosane hivi. Wewe nataka uchague sehemu ile unaweza enda na mimi niende sehemu nyingine. Somebody say amen. Although they were real relatives, so, lakini ukute kwamba Abraham alielewa kile ambacho kilikuwa kinatendeka. Sometimes Mungu atashusha vita miongoni mwenu, si kwamba mnakosana bure, lakini Mungu anahusika, anataka ufunguke macho ukaone mbali. Somebody say amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna rafiki unaweza kuwa naye mzuri kabisa, lakini Mungu akaangalia pale mbele atakeuka awe kama Lutu. Maana Abraham ameambiwa ondoka wewe na nyumba yako, lakini yeye anabeba mtoto wa ndugu yake ambaye ni Lutu. Sema Lutu must die. Sema Lutu must go. Nilikuwa na dada mwingine moja, yeye alikuwa na bwana mtu, na bwana baadaye tena pia ako na boyfriend. Na ni dada alikuwa ameolewa akatoka kwa ndoa yake, pata akakuja akakamata mwanaume wa mtu na pata ako na boyfriend. Na bado pata anakula pesa ya baba mtoto. Haya nikawa namwambia kwamba hii kitu itakuletea shida. Huyu mtu amekuwa Lutu katika maisha yako, hutawahi funguka macho. Sasa akimwambia hivyo anaona vibaya. Lakini siku moja babu jamaa alikuwa anakuja kwa huyo mama, kwa huyo dada, anakuja huko Friday, sababu kazi yao ilikuwa wanamaliza weekend yao wako wanaenda. Sasa dada anakuja kanisani, ameacha jamaa kwa nyumba na jamaa kwa na kwake. Yaani akitokea kazi Friday anakuja kwake. Nashinda huko Friday, Saturday, Sunday. Anaenda kazi Monday. Sasa akienda kazi Monday anarudi kwake. Kwake sasa kwa boma lake, anarudi kwa boma sasa kuanzia Monday hadi Thursday. Sasa dada nikawa namuelezea namna hivyo, ananiona vibaya. Jamaa siku moja alienda kazi, alikuwa anafanya kwa bank. Alienda kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Alifutwa kazi kama mwizi, maana kuna pesa ilipotea, mahesabu iliharibika. Hakulipwa pesa yoyote wakati alipofutwa. Sasa jamaa kamweka weka pale kwa nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Ikafika mahali dada akaona ni mzigo, yeye pia kazi yake ikapotea.
Sabo semen. Hasa akaanza kazi kwenda Isili kufua manguo. Moja Oria akamuonyesha maiti aoshe. Oh, unaona vile kila alikuwa anafanya sasa ameanza kula mshahara wake. Atoroka kanisani. Kawa nikutana naye anatoroka. Sema amen. Na maisha yake ikaenda namna hivyo. So wakati nilipokuwa namkataza huyu jamaa kwamba siku moja utajipata kwenye giza ambalo hutaamini, alikuwa amini. Mwingine tu mama tu mkubwa tu. Nikawa namwambia kwamba huyu jamaa achana na yeye. Pia alikuwa amekamata jamaa wa mtu tu. Namwambia achana huyu jamaa. Hapa mbele utaachwa kwa mataa. Yeye akanipepa kuwa mtu mbaya, akapasa kabaya, sijui nini. Ambia achana na yeye. Anambia atanichengea nyumba. Atanichengea nyumba. Yes. Lakini ile ilitokea hata wakati huyu jamaa alipokufa. Hakuambiwa amekufa. Sema amen. Na akaachwa kwa mataa. Maisha yakawa mazito, hata kulipa nyumba ni shida. Mambo yakawa mazito sana. Sema amen. Lakini angesikiza ile nilimwambia zamani. Kuna watu lazima utawaachilia. Watu ambao unaona kwamba wanaweza keuka kuwa Lutu katika maisha yako, lazima waachilie. Sema amen. Na ndivyo unaona kwamba Abraham yeye akabebana na Lutu, anaondoka na yeye akitoka Harani kwa baba yake. Lakini Mungu hakufurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakufurahia. Ndio unapata kwamba ilifika mahali Mungu akaleta vita. Chapter 13 kuanzia mstari wa 4. Akanisomea hapa mistari kadhaa tu, mstari wa 13. Sikiza.
Mahali ambapo alikuwa amejenga madhabahu, hapo Abrahamu akamwomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Kadhalika Loti ambaye alifuatana na Abrahamu alikuwa na kondoo, mifugo na hema. Idadi ya mifugo yao ilikuwa kubwa mno hata nchi ile haikuweza kuwatosha. Abrahamu na Loti kuishi pamoja. Basi kukazuka ugomvi kati ya wachungaji wa Abrahamu na wachungaji wa Loti. Wakati huo Wakanaani na Waperizi ndio waliokuwa wenyeji wa nchi hiyo. Basi Abrahamu akamwambia Loti, kusiwe na mafarakano kati yetu wala kati ya wachungaji wako na wachungaji wangu, kwa sababu sisi ni jamaa moja.
Sisi ni jamaa moja.
Tazama, nchi hii yote mbele yako, na tutengane. Ukienda kushoto, mimi nitakwenda kulia.
Bwana Yesu sana.
Amen.
So Abraham akaelewa kile kitu kilikuwa kinaendelea. Anamwambia Lutu kwamba sisi ni watu wa jamii moja, tufai kukosana. Na unapata kwamba katika maisha yako kuna mtu unakuta umeweka katika maisha yako. Inafika tu mahali wewe unasikia uzito wa kuishi na mtu huyu. Si kwamba ni uzito tu, ni Mungu anakusugumuzia. Sometimes Mungu akitaka kufanya kitu akutenganishe na mtu, atasababisha vita. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uone tu huyu jamaa ana roho mbaya, huyu jamaa ni kwa nini anafanya hivi? Maana hao wachungaji walikuwa marafiki, lakini walianza kukosana tu bure. Somebody shout utapiga amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atasababisha hata kwa hiyo kazi mahali unafanya, maana anajua kwamba hii kazi itakeuka iwe kama Lutu katika maisha yako, upate kwamba umefutwa kikafla, jipate umelia sana, uchungu so painful, na kumbe ndio Mungu anataka kufungua kazi nyingine nzuri katika maisha yako. Sema amen. Yesu Mungu mazuri. Maana kuna zingine zinakeuka zinakuwa kama Lutu. Ndivyo Abraham akasema sasa itabidi ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, ukienda kusini mimi nitaenda mashariki. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio nakwambianga watu katika maisha yetu, kuna mtu unaweza kuwa unashikilia mwanaume wa mtu, bwana ya mtu katika maisha yako. Yesu pesa anakupatia, lakini jua kwamba Mwishowe itakuwa ni chungu. Huyu mtu anakuwa Lutu katika maisha yako. Atafunga njia ya ndoa yako. Samba semen. Maana kupata mtu atakayetaka kukuoa itakuwa ni shida, maana huyu naye angalia unaona kana kwamba ni mwanaume, lakini amekubebea maisha. Somebody say amen. You need to release him. Mwachilie ndiposa Mungu afungue mlango wa mume ambaye anaweza kukuoa. Oh, ananilipia nyumba. Boss ananilipianga tu nyumba, hatuna kitu yote. Hakuna hiyo nyumba analipa, lakini kuna kitu namlipa. Usema amen. Anaweza lipa nyumba bure kweli? Alafu naanza kuimba nyimbo nzuri. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Yule mwenye umeacha kwa nyumba, sio wa mbinguni. Na huyo ndio Lutu wako. Unajua apostle amenisupport sana biashara. Nakwambia wakati zitaanza kuteremka, maana watoto wake walikuwa wanateseka, naona kula pesa, unasema tu nataka mayai tu. Sema amen. Mayai, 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 mayai tu. Unakuta dada hata ni mwimbaji ako kanisani amevaa high heels namna hii. Wewe sijaona kama wewe, sijaona kama wewe. Lakini amevaa mwanaume wa mtu kutoka huku chini mpaka, na wanaimbanga sauti nzuri tamu, na amevaa bwana mtu kutoka chini, akitembea pande moja inalemanga namna hii. Mimi nakwambia huyo ni Lutu umeweka katika maisha yako. Wakati hili sitateremka chini utajua hujui. Unajua kuna siku mimi nilikuwa naambianga utajua hujui, sikuwa naelewa huyu mtu anamaanisha nini, lakini siku moja nilijua. Na mimi nakwambia utajua hujui. Sema amen. Niwape story ya mama mwingine katanganywa tu mpaka akapelekwa kazi ABZ. Kunaitwa ABZ. Hiyo kitambulisho ningekuwa naye, niko naye na huyo jamaa mpaka leo. Dada alikuwa mzuri tu kanisani. Akawa amepata jamaa mwingine tu Mkikuyu, mzuri tu jamaa hajaioa. Na mama ako na alikuwa na watoto wawili. Mama Mjaluo. So mama nikamwambia vumilia, sababu aliona huyu jamaa naye huyu jamaa kazi ile anafanya ni jamaa wa kupatisha patisha tu kazi, anapika tu mandazi alafu kazi anaenda kupatisha. Sasa akakutana na jamaa anafanya supervisor mwingine anafanya pale ABZ. Akaona sasa hapa kazi nimepa utalipa. Wakati mama alipata mimba namna hivi, na akatoto kingine aka nikale kakusukuma namna hivi. Na aka kingine akaja jua pia kutembea, sasa kipato kana pepo. Na aka nikale kakusukuma because ni kuna tutoto wa kupatisha kutembea namna hivi. Sasa lazima usukume hapa twende. Ngoja apate mimba. Ngoja apate mimba. Na jamaa alikuwa ameambia mama kwamba sina bibi. Bibi alitokea from nowhere. Hii nyumba uliingia kama nani? Mwanamke akajaribu kujitetea wapi? Majirani akasema tunajua huyu mwanamke. Akatoka. Wakati alitoka hivi, sijui jamaa alifanya namna gani. Walihama hiyo nyumba. Huyo mwanamke aliporudi hapo na watoto wake na mimba yake, nyumba iko vacant. Karudi pale lunga lunga pale chini. Wanaume ni wabaya, na ukicheza na yeye atakununulia chips. Hiyo chips utashiba mpaka miezi 9. 9 months. 9 months hawezi kusaidia kupepo na lianga tu peke yako na tabia. Na yeye ako huko na bibi yake. Sema amen. Sister akarudi pale lunga lunga pale chini, kwanza kuishi na mama mwingine hapo. Akuja akawa sasa akuja kanisani lakini anakaa kule nyuma.
Lakini Roho akanisaidia nikae naye chini nimuulize maswali. Akafunua moyo akaniambia. Nikamwambia si nilikwambia? Na sikumficha, nikamwambia na si nilikwambia? Sema amen. Titus angelikuwa hapa angewaambia ninaongea nani? Sijui chema ni hata huyu sijui kama unaweza mjua wewe. Wewe si mjua. Sema amen. So watu wengine ni kama Lutu katika maisha yako na watakufungia mlango. So unapata kwamba huyo jamaa alipoingia katika maisha huyu mama, sema amen, alifunga mlango ule jamaa ambaye alikuwa amepatikana wa kumuoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio Abraham angeachana na Lutu, manake aliambiwa toka wewe na nyumba yako peke yako uende hadi nchi inayokupeleka. Sema amen. Some people kuwaachilia katika maisha inakuwa uchungu, lakini katika hiyo uchungu ni Mungu anahusika. Anataka waondoke, ndiposa Mungu akafungua mlango. Sema amen. Wewe patana na jamaa tu, unaona ako na pesa pesa, lakini mlevi kanywete, anakupenda tu. Baadaye unasema kwamba unajua boss, nimepata mtu. Yes, umepata ndio, lakini angalia foundation ya mtu. Baadaye huyo mtu atakuja kuruka futi 10. Sema amen. Lakini ungelikuwa mvumilivu, Bwana ataleta mtu anayefaa, anayeelewa maisha yako unafaa kuishi namna gani. Sema amen. Yesu Mungu mazuri. Kuna vitu katika maisha lazima uviachilie. Na wewe hujaolewa, angalia sana katika maisha yako. Kuna watu utaweka katika maisha yako useme kwamba huyo ni wa kununua mafuta, huyu ni wa kununua nguo, huyu ni wa kuniweka bis. Unajua wasichana wa siku hizi wako hivyo. Usema amen. Wao ulipita mahali msichana anauliza kitu, anaambia wewe jamaa, unajua hata ukikuja wewe unajua ni namba ngapi? Labda namba 8 hapo. Wewe unatumiwanga 2000, kuna ule anatumanga 2000 kila end month. Na kuna ule tu wakati ukiwa mgonjwa tu ukipiga tu simu tu chi 500 imeingia. Nakwambia utalipa. Siku moja utalipa. I say utalipa. Sema amen. Ukiwa unataka kuolewa, kuwa na chama mmoja tu. Haleluya. Na msifanye uzinzi kabla hamjaolewa ama hamjaoana. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Ngapo anasema apostle, anasema point.
Niko na swali kidogo. Sasa nikuulize mchungaji mmoja tu. Na huu mmoja sana anaweza kusema, unajua inafaa kuwa na two option. Nauliza wewe sababu watu hapa.
Sawa. Wacha amalizie.
Lazima ukuwe na two option. Ukuwe na huku na huku sababu kuna mahali kinaenda kumwaga unga walai. Ndio ulikuwa umetegemea hapo.
So, hiyo ni scripture gani? Sawa. Scripture gani?
Sasa umesema wasichana wakuwe na, yani wale wajaolewa. Yani wakuwe na two option sababu wakuwe nasema mimi sasa ndio nilikuwa nakuuliza tu, ni lazima wakuwe na.
Awe na two option. Nimesema hivyo. Sasa hiyo sio scripture. Hiyo una support hiyo? Si kitabu gani hiyo kwa Biblia? Sasa wewe unaishi kulingana na akili zako ama maandiko? Hiyo Lusu umepotea kabisa kabisa. Na ujue hapo sasa, ujue ukikuwa na akili kama wewe kusimu unaenda. We hiyo wesi. Bwana Yesu sana. Maandiko yanasema, sikiza Wanjala, sisi tunafuata hii Biblia na tuwezi toka nje ya maandiko. Tunaishi kwa imani. Na you can't serve two masters at a go. Some say amen. Bwana Yesu sana. Maandiko huwa yanasema kwamba ukiwa umeokoka unakuwa na msimamo. Si ni kweli? Maana usipokuwa na msimamo utapenda huyu na huyu baadaye umwache. Kama vile unavyompenda Mungu mpende zaidi. Usipende vitu zingine na unampenda Mungu, maana siku moja utaacha huyu Mungu upende hizi vitu. Sema amen. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. So unapotaka kuolewa, umeokoka, mentality yako inakuanga kwamba nitapata the serious person katika maisha yangu, na tukianza relationship najua kwamba itakomaa. Maana unaanza katika misingi ya Mungu, sio misingi ya dunia. Kuna mtu amenielewa hapo? So hii kusema ati kutekea mbili utapoteza yote. Na mimi naomba kama unatekea mbili, yote ipotee katika jina la Yesu Kristo. Ipotee kabisa.
Mchungaji, swali yangu imekuja vizuri. Sasa huyu ni mwanadada yuko kanisani. Praise and worship. Sasa amepata mume. Unajua sasa hatatumikia Mungu na mume in direct line. Kwa hivyo sasa hapo itabidi sasa kwanza Mungu akae kando kidogo kwa sababu ameolewa. Mungu akae kando kidogo. Sasa ashughulike na mumewe, kile mumewe anasema leo tusiende church, leo tuende hivi. Kwa hivyo unajua atakuwa amemtoa.
Nikuulize swali. Wewe umeoa?
Nimeoa.
Unamtumikia Mungu ama hapana?
Na sasa nikija hapa, asipokuja sawa, akija sawa. Mimi line yangu sasa ndio maana
Nakuuliza swali yangu, jibu tu swali yangu. Unamtumikia Mungu au la?
Namtumikia Mungu.
Sawa, umejibu swali. Sema amen. Sasa nikuulize swali. Kuolewa ni kuolewa. Sema amen. Na ukiolewa, zile vitu zenu mtafuata kwa nyumba hiyo. Ukikuja hapa mnafanya kazi ya Mungu. So hakuna vile utaniambia ati ataacha Mungu. Akiacha Mungu, huyu alikuwa asha backslide kabla aoe ama aolewe. Alikuwa asha backslide. Ndio nawaambianga kwamba mtu kama kabla haujaoa na unakuja kanisa saa 5, ukioa sasa kanisa utaacha. Ama ukioa unaanza kuja saa 7. Ukipata mtoto kanisa unaacha. Wao sasa mnaanza mtoto, kila mama anashika kidogo, wewe pia unashika, masaa inaenda. Kanisa inakaa kando.
Alafu tena Biblia inasema ile kitu hutaki kufanyiwa usimfanyie mtu. Na mimi niko na swali kwa Wanjala. Ukipata kwa mfano huyo rafiki yako amekuweka namba 2 sio namba 1.
Akumekuweka namba 2.
Sio namba 1.
You know, nimefundisha, nimesema better to break the relationship than what? Marriage. Na kama relationship hizo vitu, maswali mengine nitakuja kufundisha, it's out of our teachings. Sawa sawa, eh? Some questions they are out of our teachings. So utasikiza kile nakwambia, na kama uridhiki una nyamaza. Sawa sawa, eh? So nasema nini? Ikiwa relationship mlianza katika misingi ya kikanisa, bado mtarudi kwa mtumishi wa Mungu useme kwamba sasa mahali tumefikia hatuendelei tena. Na hapo Mungu atahusika. Kila mtu atapata, ataanza safari yake, akipata ule atapata sawa, alete tena, atabaki na huyo huyo tu. So si kwamba watakuwa hivyo, huyu anatekea kwingine tena huyu anatekea huku na bado anatekea huyu mwingine. Mnanielewa? Mnanielewa? Mmepata hiyo chip? Ndio nimewaambia hiyo ingine yenye kama uko na mbili hapa ipotee yote. Si nimesema hivyo? Ipotee yote. Kazi ya Mungu si yapata potea. Sema amen. Hatunasema huyu jamaa anampimia tu mahewa. Ndio unaonanga wanawake wengine wakiolewa kuzaa kwao ni shida. Unasema huyu jamaa anampimia maisha nione kama ako serious. Ndio ni mzali. Ama naongea uongo? Na kama ni point usipige makofi mazuri.
Ndio hiyo two options mchungaji.
Ati?
Atuacha nikae na huyu nione.
Sasa si huyu aacha okoka. Huyu aacha okoka. Mimi naongelea watu wokovu. Acha okoka. Somebody say amen. Okay, Bwana Yesu sana. So unapata kwamba naye Abraham akabebana na Lutu ambayo Mungu alikuwa amekataa. Jina la Bwana libarikiwe. So maisha yake ikawa kwamba ni shida, kwa sababu Lutu akiwa katika maisha yako kuendelea inakuwa ni shida, inakuwa ni vita kila wakati, inakuwa kuna mambo huwezi ukaendelea. Somebody say amen. Ndio nimekuambia kwamba kuna watu unaowashikilia katika maisha yako. Yes, they are too supportive in your life, lakini wakati umefika unafaa kuwaachilia. Jina la Bwana libarikiwe.
Hata kama nalipanga miezi 6 nyumba. Alinisaidia sana mtoto wangu alipokuwa mgonjwa, amenisaidia sana apostle. Sasa siwezi nikamwacha hivi hivi tu. Tuseme amen. Yeah. Atakuwa kama Lutu. Kuna baraka haziwezi kuja mahali kuna Lutu. Sema amen. Ndio Mungu alikosi vita. Mtaanza kupikana tu. Hata utapata kwamba akiingia tu kwa nyumba unasikia roho inachafuka. Unasikia huna amani. Lakini Mungu anataka kusababisha huyo jamaa aondoke. Ndiposha Mungu akafungue mlango mzuri wa maisha yako. Sema amen. Pe Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ati huyo ndio sponja yangu. Wanaita sponja ama sponsor? Akata kusponsor mpaka ukuje ukuwe kama sponsor yenyewe. Sema sponsor yenyewe. Mimi nimeona, niko na experience ya vitu vingi sana katika maisha vile nilivyo hivi. Na nimeona wasichana wengi wakiteseka, nimeona wamama wengi wakiteseka. Mama anatanganywa tu na alikuwa na maisha mazuri tu. Miaka yake si miaka ya kwanza kutafutana na wanaume, lakini unapata kwamba anapata jamaa anamtanganya tu. Na ni jamaa ako na kwake, hata ako na bibi wawili. Yeye akienda pale anakuwa bibi watatu. Unaenda pale unatesa watoto wako, hata wengine wanarokewa huko. Unasema ulikuwa umeolewa, baadaye unatoka hapo ukiwa umeharibu maisha yako miaka nyingi. Maana ulipoingia katika familia maisha yako, huyo mtu aligeuka akawa kama Lutu. Somebody say amen. Kuna maisha mengine peta uishi, utumikie Kristo. Lakini mwanaume asiingie katika maisha yako tu kuharibia maisha wokovu wako. Inakuta kanisa sasa hata huna imani. Maana kuna mtu ataingia katika maisha yako akuvunje imani yako na Mungu kabisa. Sema amen. Kuna mtu utakaribisha kwako muishi na yeye. Wakati alipoanza kuishi kwa nyumba yako, ndio ulianza kuona panya huko 6th floor, lakini panya zimejaa kwa nyumba tude tudogo tudogo. Unakuta mende ikianza kutembea kwa nyumba unashangaa. Maana alipoingia ameingia kama Lutu. Unakuta chakula hata mshipi. Sema amen. Nyinyi wote mnafanya kazi lakini chakula mshipi kwa nyumba. Kwa sababu kuna Lutu katika hiyo nyumba. Wewe ushaisikia wakati Yakobo alipoenda kwa Laban, ndipo Laban alivyobarikiwa. Na hiyo opposite ya hiyo, kuna watu wakiungana na wewe, kuna vile mambo yanaanza kuharibika, mambo yanaanza kwenda mrama. Na pia hata katika ndoa kuna mtu unaweza oa ubarikiwe, kuna mtu unaweza oa usoroteke uishe kabisa.
Kabisa, umasikini huo ndio daraja.
Hiyo uanze kusongeshanga trouser namna hii. Tembea lakini
Unaenda mbele na ni kama unarudi nyuma.
unakuta mwanaume anatembea lakini anapiga story kwa barabara. Maana kako lile seli kwa liko basi. Akienda cross barabara, yani hata haoni barabara, hao ndio nasikianga gari limekonga tu. Unasikia mpaka no. Huyo jamaa kila anapanga ndani ya moyo, ukifungua utajua ni nini. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema every Lut in my life must go. Must go. Bwana Yesu sana. Wangapi washa experience kitu kama hiyo katika maisha yao? Kuna mtu akaingia tu katika maisha yako na mambo ikaanza kuharibika. Inua mkono juu namna hivi. So naongea ile kitu iko. Yeah. Kuna mtu anaweza kusambaratika. Wewe unatoka kwa nyumba, mume anakaa na sister, na yeye analeta wajamaa kwa hiyo kitanda. Na wewe umeokoka Sunday utuko tu kanisani. Ni wewe. Wako nalia machozi. Ni wewe Bwana. Lakini kuna mtu amelalishwa kwa kitanda yako. Ukifika pale ile ndoto unaota ni ndoto unakimbishwa na wanyama. Kwa sababu nyumba yako imenajisiwa. Unakuta hata kupata kazi ni shida. Maisha yako kuendelea ni shida. Na si wewe shida, huyu mtu ndio tatizo.
Amekuwa kama Lutu katika maisha yako. Sema amen. Ukijaribu kuanza kuomba, unakutanga ameanza anakuangalia, anaangalia kando. Anakuangalia, anakuangalia kando. Maana yake kuna vitu unachoma katika maisha yako. Somebody say amen. Piga Yesu makofi mazuri. Wengine unapata kwamba unakaanga na wao lakini hawana kitu wanaweza kuambia ya maana. Kila anaweza kuambia tu ni masengenyo. Kuna watu ukikaa nao ni masengenyo tu. Na mtu wa aina hiyo ni kama Lutu katika maisha yako. Waachilie. Somebody say amen. Anaweza kuwa ni mtu alikusaidia sana wakati mwingine. Alikusaidia wakati hiyo, alikuwa ni daraja kukuvukisha bahari ya Shamu. Sema amen. Ukifika Kana ni chipange yako uende. Ulikuwa mnashikania na yeye, mnalipa nyumba na yeye. Yes, alikulipia. Lakini sasa unasikia una mbinu za kulipa nyumba yako. Mwambie out ni nje. Out ni nini? Oh, unajua nyumbani wataongea sijui nini. Yes, piga simu nyumbani useme nilipie nyumba ndio ujue hujui. Mama yako atakwambia unajua hata sisi huku wetu vile tunavyoongea hivi leo tunalalia machi. Mtoto wangu hata hakuna kwa hii boma, hata kuku hakuna ya kuuza. Hata mayai kuku iliteka kwa fulani na watu onangi. Sema amen. Kama ana kazi mwambie out ninje. Wengine nawaambia unakuta mtu ameleta wewe umeoa, uko na mke na ni nyumba hii self confused. Unaleta your sister amekomaa ako na matiti vizuri, namleta muishi na yeye kwa nyumba moja. Alafu anasimamia bibi yako anamwambia unajua hii meza hujapanguza baada ya kukula. Na yeye amekula mpaka kabisa mpaka huko huko ukali imebaki huko. Anasema hii meza hujapanguza. Na unajua kuna sister wengine wanajua kukula, anakulanga mpaka anafinya tule twenye tumebaki kando kando namna hii. Sema amen. Kama sister anafanya kazi akae. Mwingine analeta ati unajua wandai wanze una damu yanja sana. Yes. Nampenda sana huyo ndugu yangu. Na mnaishi kwa nyumba moja. Wewe ukitoka jamani ana control bibi yako. Mwambie unajua hii masana shemeji natakeko tu, kuna kachaiko tu umepika kwa kachaiko tu hapo. Sema amen. Na wewe saa hiyo hiyo umetoka kwa nyumba umetunga unga kitole namna hivi. Haleluya, sema amen. Kwa sababu unajua uko na ndugu yako. Bibi yako anaweza toka na ndugu yako arudi kupika. Unatokanga umetunga kidole kwa unga namna hivi. Ama umechora M. Hata bibi yako anaweza tunga kidole achore M kwa sababu ameacha ndugu yako kwa nyumba. So upate tu bibi yako ameanza kuchukia ndugu yako. Kumbe mkitoka hivyo naye ndugu anarudingi, naye anapunguza stock. Pole pole. So huyo mtu atageuka awe kama Lutu. Sikatai watu wa familia tukae nao, lakini ukiwa uko willing, ukitaka kuishi na sister yako vizuri, kuwa na nyumba kubwa. Sema amen. Unanielewa? Mimi niliishi na ango yangu, niliona maneno mazito. Ango yangu, my really ango. Ilibidi niende nianze maisha. Na hii message nilipewa pale Kibera line 7 ilinifungua macho. Nilienda nikaanza maisha na kotoro ile inayokuanga imewekwa ndani nyasi. Ile ya kunia. Kunia imetengenezwa na nyasi ndani. Wangapi washalalia mattress kama hiyo? Kama hujalalia wewe ni wachusi. Inua juu namna hivi. Imewekwa nyasi. Luzuri unaijua kweli wewe? Umelalia wewe? Unaijua? Mimi nimelalia naye inaweka kunguni. Inaweka kunguni baba. He. Na ujue wakati hiyo sina blanketi ya kutandika. Alafu kwa nyumba ilikuwa ni pale chini tu. Sasa pasia unaweka na cross mpaka nyumba yote mpaka kwa mlango ili mtu akiingia na hiyo kitu inashika mpaka chini.
Akiingia unashikanga hapa mlango mnaongea akiwa hapo.
Asiingie maana si kuzuri.
Alafu kati hiyo nilikuwa na kikombe na sahani. Sasa mboga nilikuwa na sufuria moja. Nilikuwa napika mboga na mwaga kwa kikombe. Sema amen. Wewe umeanza maisha mazuri, shukuru Mungu. Na mwaga kwa kikombe. Alafu sasa hiyo naangalia kusipikwe, wote mlango imefungwa tight. Sema amen. Lakini Mungu alinisaidia kwa sababu mahali nilikuwa nimekaa, hawa watu walikuwa kama Lutu. Maisha yangu ilikuwa imefungwa. Pesa yangu ilikuwa napata hivi ndio ilikuwa inafanya shopping kila kitu. Unaishi na ango yako. Saturday kuna mnafanya kampuni mahali pamoja na yeye. Pesa akipata hivi anakuambia kwamba mimi pesa nimetumia nyumbani pesa yote. Sasa wewe utafanya nini? Utashughulikia nyumba hii. Sasa kushughulikia nyumba hii inabidi ufanye kwa sababu sasa ni ango. Lazima utrembo, sema kutrembo. Nakwambia niliumia. Na wakati nilikuwa sina kazi, alikuwa ananiacha hapo. Saa zingine na 10 bob. 10 bob nitembee kwa barabara pale line sapa pale Kibera Toi, nikienda kule Toi kule juu, tafuta githeri kama shilingi 10. Shilingi 10 kule. Sema amen. Watu wanatokanga mbali. Ukiona mtu ako na historia yake, na hiyo ni kionjo tu. Sema amen. Na ndio huyu inahubiri Injili. Kuna watu lazima, na nilipoamua kutoka kule nilijifundisha kitu. Siwezi ishi karibu. Mimi nikiona hata ndugu yangu amehamia chini tu kidogo, kama nika hapa, hamia hapa tu, hapa karibu hapa nini? Hapa State House, mimi nahama. Nahama. Uliza mke wangu, hiyo nilimwambia mapema sana. Tunaishi na wewe, lakini mimi nikiona mtu wa kwenu ama wa kwetu amehamia hapa karibu, mimi nahama. Afadhali nikope pesa nihame nibaki na deni, lakini siwezi kaa na wao. Because those people watakuwa stubborn katika maisha yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, sister yako anaweza kuwa mzuri sana Lucy, mimi nakwambia. Anaweza kuwa mzuri sana, lakini ishi na yeye. Ishi na yeye. Hata utaanza kupika kono na kunywa chai pale chini ndio unakuja kwa nyumba. Nasema uongo? Wangapi anasema ukweli? Wewe si kuna wakati nilikwambia achana na kazini zako. Si walikuwa na kunyonya ama hapana? Sema ukweli. Walikuwa na kunyonya ama hapana? Nilimkalisha chini na nikamwambia these are the people watakuhamisha Nairobi. Utahama nyumbani ukiwa huna chochote. Sema amen. Na alipoanza kuacha tu hivi, hata your own brother, si nilikwambia achana na yeye, huyu mtu Yona anajua kujitetea akiwa ndani ya samaki. Akiachiliwa arushwe ndani ya bahari, samaki kimkamata atamezwa, atatemwa huko baadaye. Siku hizi hakai karibu na wewe, si ni kweli? Kuna mtu utakaa naye tu ujipate umeanza kukunywa na hukuwa mkunywaji. Ukute tu roho ya wasichana imeanza kukuja, hukuwa mtu wa wasichana. Sema amen. Pate tu umeanza kukasirika bure tu, haukuwa mtu wa kukasirika. Sema amen. Na Mungu atusaidie hiyo roho ya Lutu katika maisha yetu isipate nafasi. Hiyo ujumbe tutaendelea nayo on Sunday. Nataka tusimame, nataka niombee watu. Sitaki kuahidi kitu ambacho sitafanya. Nataka niombee watu. Jumbe achia hapo mahali umeachia, tutaendelea nayo Sunday, tutasummarize Sunday na itakuwa ya baraka. Simama kwa miguu yako.